Siku zikaenda, miezi ikapita, miaka ikaenda, miaka 12. Mawazo akalisahau lile tukio, Mawazo akalisahau lile jambo. Siku moja akiwa ofisini kwake, akaingia kijana amedhoofu sana, nguo alizovaa zimechakaa chakaa. Mawazo akakasirika, "We kijana, una shida gani?"
Ni mgeni wetu, kwa hiyo unatakiwa muandalie chumba aweze kubadilisha nguo na mambo kama hayo.
Ni mgeni wetu, nimwandalie chumba kabla sijajua huyu ni nani.
Mama Glory, sijui hata niseme vipi ili uweze kuelewa, lakini yani kwa kifupi huyu ni mtoto wangu.
Mtoto wako? Kwa hiyo umeamua kunidhalilisha, kuniletea mtoto wa nje katika nyumba yangu, mpaka majirani wajue katika mimi ndoa yangu na mtoto. Hebu kwanza inuka, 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 inuka.
Hebu kaa. Nimeshakwambia nitakueleza kila kitu. Mimi na wewe hata siku moja pia kugombana, lakini sasa naona unataka kwenda kusababisha ugomvi ambao hauna sababu yoyote. Huyu ni mwanangu.
Ni mtoto wako. Katika hii nyumba yangu umeletea mtoto aniharibie mtoto wangu Glory. Siwezi kuelewa kwa staili hiyo mume wangu.
Mama Glory, kitu gani ambacho unashindwa kuelewa na kueleza kila kitu? Unashindwa nini?
Uniambie huyu ni nani? Wewe mtoto, inuka utoke katika nyumba yangu.
Sikia. Stop it. Hebu sikia, kaa chini. Sikia, hapa ukiingia mkono wa kulia kuna chumba.
Hawezi kwenda Baba Glory.
Fuatilia undani wa mkasa huu katika filamu ya Wema ni Akiba.
Kosa moja katika maisha, bao moja, kosa moja katika maisha, goli moja,